Kuna hii hapa story ya content creator lakini pia socialite Kiredio, lakini pia ni mchekeshaji au vipi bana? Sasa story ambayo ina trend sasa hivi ni kitu ambacho kimefanywa na Diamond Platnumz. Simba amemwomba radhi Kiredio, unafahamu vizuri eh? Karibu sana, hii hapa ni VOT Media, twenzetu sawa na nikuelekeze vile ambavyo what's poppin, kitu gani ambacho kimetokea kati ya wawili hawa mpaka Diamond Platnumz akamwomba radhi Kiredio. Siku ya jana Kiredio alikuwa na press conference ambayo aliifanya, na unafahamu amepata dili, kuna dili ambalo amelisaini, au sio bwana, na moja kati ya kampuni ambayo inasafirisha watu kuelekea nchi tofauti tofauti duniani. Sasa alikuwa amepata hiyo hapo dili, na wakati anaisign alikuwa amefanya press conference, na moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni kuhusiana na mwezi uliopita, kwa maana ya mwezi Novemba ulikuwa ni mwezi mgumu sana kwake, unafahamu vizuri. Kisa cha mwezi huo kuwa mgumu ni kutokana na show yake ambayo alitakiwa ifanye tarehe 1 au vipi mwezi wa 12, lakini kwa bahati mbaya show yake ilibuma kutokana tu na kile ambacho kilikuwa kina trend kwa wakati huo. At the moment yeye anaandaa show yake pale Millennium Tower, ilikuwa trending story kwa wakati huo ni Diamond Platnumz alipopoteza kofia yake. Kwa hiyo akawa amezungumza hii jana na waandishi wa habari kwamba mwezi huo ulikuwa ni mgumu kwake, na moja kati ya kitu ambacho kilileta ugumu kwenye show yake kutrendi kwa kofia ya Diamond Platnumz iliyopotea pale Dodoma au vipi. So Diamond bwana akaja kucomment kwenye moja kati ya peji ambayo iliandika story hiyo ama iliweka story hiyo na akasema kwamba show ya Kiredio haikufanya vizuri kwa sababu ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond akaja kucomment pale kwa kuandika, "Kiredio niwie razi ndugu, ukiona jambo lingine tafadhali nijuze, nitahakikisha na kusapoti kwa hali na mali ili tuzidi kufanikisha zaidi." Lakini pia akaweka emoji ya kushukuru ama ni kama kamtu kanaomba razi na vitu kama hivyo, sio naelewa vizuri. So hii hapa ni moja kati ya comment ambayo imepata replies nyingi mno kutokea kwenye hiyo hapo page. Baada ya Diamond kucomment, Kiredio pia akaenda akapata, unajua ile reaction ama ile alikuwa excited sana na hichi kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Kwa hiyo aliposti pia hichi hapa kitu ambacho nitakuwekea hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika, "Hatimaye Diamond Platnumz ameona juhudi zangu," akaweka emoji ya kulia, watu wa picha, naomba mniprintie hiyo comment please, nataka niweke ukutani jamani. Asanteni sana. Akawatagi kampuni ambayo imempa hiyo dili kwa press ya leo, hakika imekuwa faida kubwa kwangu na kwenu. Sasa tupeleke watu kusoma nje ya nchi. Oya, yule dogo mnayesemaga analialia sana katoboa kwa Simba la Masimba bwana. Kaka, Mungu akuongoze sana sana. Wewe ni role model wa watu wengi sana kaka. Kwa emoji za kulia tena na akaandika da. Kwa hiyo hiyo hapo ndo story ambayo ina trend kwamba Diamond Platnumz bwana ameomba radhi kwa Kiredio kutokana na kile ambacho Kiredio alikisema kwamba moja kati ya show yake ambayo ilitakiwa ifanye tarehe 1 mwezi wa 12 iliharibiwa na kutrendi kwa kofia ya Diamond Platnumz. Nini comment yako? Drop your comment. Hapa ni VOT Media.